Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tulisimama katika aya 6 ya Surat Al Kahf, aya yenye kusema فلعلك بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Hii tulimalizia aya 5 jana kwa kusema ambayo aya 5 hii imeungana na ya 4 kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu ameleta kuwapa indhar, wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, kuwapa onyo kali kwa wale wanaosingizia Mwenyezi Mungu ana mtoto. Na Surati Ikhlas safi kabisa, mambo mane attributes za Mola Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake. Qul huwallahu ahad, peke yake mmoja, alwahid alladhi la yatajazza, mmoja asiyegawika. Kwa hivyo kuna imani kwamba Mwenyezi Mungu mmoja kwa watatu au wangapi wangapi, au Mungu ana watoto chungu zima. La, abadan. Huwa al-ahad al-wahid, mmoja, wal-ahad asiyegawika, al-ahad Allahu samad, mwenye sifa zote za ukamilifu, mkwasi, lam yalid wa lam yulad, hajazaa wala hajazaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote kilicho kwa mfano wake. Kwa hivyo kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, hii ni indhari kali inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Na sehemu nyingi sana katika Qur'ani kuna makemeo makali kuhusu kila yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kumpatikia watoto, ikiwa ana mtoto kama kusudia kama ni kamzaa au kukusudia kwamba amejifanyia, amejichukulia, ittakhadha. Kuna kwa Mwenyezi Mungu ana watoto na kuna ittakhadha Allahu walada. Kwa hivyo wanasema kwa Mwenyezi Mungu amechukulia watoto, qalu ittakhadha Allahu walada, wanajisemea tu, ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim. Hawa maneno haya wanasema hawana ujuzi wa jambo hili wala baba zao. Tena basi Mwenyezi Mungu anapotoa makaripio makali kwa kusema hapa kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ni neno kalima kubwa sana hili ambayo linalotoka vinywani mwao. In yaquluna, hawasemi illa, in yaquluna illa, hawasemi jambo hili illa kadhiba, ni uongo mtupu. Naam. Na aya ya 6, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Maana nini aya hii? Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Hapa aya inasema fala'allaka, labda wewe, na sio kwamba labda, Mwenyezi Mungu anajua ukweli ulivyo hasa. Fala'allaka bakhi'un nafsak, bakhi'un nafsaka maana yake unajiangamiza nafsi yako, unajitesa nafsi yako, qatilun nafsak, kama unavyokuja katika bimaana bakhi bimaana qatil nafsak. Kwa kitu gani? Yani Waarabu wanasema hadha rajul mabkhu', mabkhu' bakhi, yani la yastati an yatasarraf, ameghumiwa, hajui atasarraf vipi, hana uwezo, hana nguvu, hawezi kutafakar, hawezi chochote. Na hii maana bakhi sio kwamba qatil kujiua nafsi, la, lakini majhud, ametumia majhudi mingi, ijtihadan yuhliku nafsa, anajihilikisha nafsi yake, anajitesa nafsi yake, ikiwa min alhuzn, min algham, kufikiria sana. Kwa hivyo yaqau nafsahu fi ta'ab, anajiweka nafsi yake katika taabu.
Lidaraja annahu la yastatiu an yatasarraf, nafika stage kwamba mtu hajui nifanye nini. Na Mwenyezi Mungu anampoza moyo, anamliwaza, yusalli rasulahu, anamkhafifu hili jambo. Na zimekuja aya kadha kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anampoza moyo, anamtuliza, anamliwaza. Kama hii ni moja, falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, upo katika kuwafuata athari yao, kuwafuata tu. Na tunaona sisi namna gani alikuwa kikenda kikaa na vigogo vya Makureshi na wanaowafanyia stizai, njoni katika dini, mwabuduni Mungu mmoja, wacheni kuabudu miungu isiyofaa wala isiyokusaidieni kitu wala isiyokudhuruni wala kupeni manufaa wala nini. Wale wanafanya mchezo masa, basi tusali sisi peke yetu, pamoja na hawa watumwa wetu, maana sasa basi tuabudu Mungu wetu mwaka na wewe uabudu, sisi tuabudu Mungu wako na wewe uabudu Mungu wetu. Maskhara chungu zima. Hata tulipokuja katika kisa Abasa wa tawalla an jaa al-ama wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Amekunja uso akageuza alipomjia kipofu, na kipofu Ibn Ummi Maktum huyo alikuja anaambia Rasulullah, alimna ma allamaka Allah, tufundishe aliyofundisha Allah. Na hapa kakunja uso akageuza, akaambia wakati wake unakuja Ibn Ummi Maktum, wewe ushaslimu, baadaye utakuja ona. Lakini haoni sasa kipofu, kashughulika na vigogo vya Makureshi, kwa sababu akislimu wale wengi nyuma yao watafuata. Hivi ndivyo walikuwa wakijihangaisha sana. Ndio ikaja katika sura hii tena, ndio ikaja nini, faama wama alayka alla yazakka faama abasa tawalla an jaa al-ama wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Amma man istaghna, yule istaghna mara nyingi imetumika kwamba yule alijitosheleza, anaona anatumwa, ana nguvu, ana majumba, ana ardhi, ana mali, kwa hivyo anafanya anavyotaka. Ama man istaghna, kule imekuja man ata wattaqa wasadaqa bilhusna, mwenye kutoa akamcha Mwenyezi Mungu akasadikisha Uislamu, fasanuyasiru, tunafanyia njia hiyo yusra, kwenye wepesi, aone raha katika imani. Ama bakhila wastaghna wakadhaba, fayo bakhili akajiona kwamba amejitosheleza na kila kitu, wakadhaba bilhusna, akakadhibisha Uislamu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema pia katika ama man istaghna, yule ajiona kwamba yeye hana haja ya dini, hana chochote, fa anta lahu tasadda, wewe unamshughulikia sana, unajishughulisha sana. Ndio hili ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu anampoza moyo. Ama istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazaka, si juu yako, si jukumu uliopewa na Mola wako kwamba wewe ikiwa yule hataki kujitakasa na kuingia katika dini, ma alayka ila albalagh, wewe basi fikisha ujumbe basi, wama alayka illa yazaka. Naam. Na hilo moja. Jingine kwamba alikuwa akijitahidi kila njia, na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akasema kuambia kwamba nini, kwamba katika kadhalika iliyokuja katika sura Akhir Tauba, Mwenyezi Mungu anasema kuambia Makureshi, nyie mnamtesa, mnamhangaisha, na ilhali nyie kaja katumwa kwa ajili yenu na anahangaika juu yenu. Anasema nini? Laqad ja'akum rasulun, amekujieni mjumbe, min anfusikum, kutokana na nafsi yenu. Maana angelitoa mgeni katika mji mwingine kwamba ndo mtume kwenu, kwa sisi hatuna watu walikuwa lakini katika nafsi yenu mnamjua uzuri toka utotoni mwake. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, katika nafsi zenu mnamjua ukweli wake na uongo wake, ikiwa na uongo wala hana, unajua uzuri wake wote, mpaka wenyewe mmempa manishani ya kila aina, as-sadiq al-amin. Na hakuna mtu bora ukimtaja katika Maka nzima, nani alikuwa bora kuliko wote? Utapata kila mmoja atasema as-sadiq al-amin. Hata jina Muhammad wa kuhimidiwa amesahauliwa, basi as-sadiq, msema kweli, al-amin, mwaminifu. Na siku miaka 5 kabla walipokuja wanatengeneza Kaaba kurejesha Hajar Aswad, wakataka kupigana, panga zishatolewa, nusra pigane. Akasema sisi tutauana bure bwana, tutachinjana. Atakayetokezea mlango huu ndo atakayetoa uamuzi, kabila fulani lirejeshe jiwe wapate fahari. Wakakubali. Walipomwona Muhammad as-Sadiq al-Amin kaja, kila mmoja akaingiwa na furaha kubwa, bado hajapokuwa tu maktub Miaka michache ilikuja ndio tofauti. Jinsi furaha yao ilikuwa kubwa, As-Sadiq al-Amin kaja, tumeridhika sote na uamuzi wake, jinsi walikuwa wakimpenda. Naam. Alafu akaambia na yeye basi kawapa kila mmoja sharafu ya kubeba ile. Kaweka guo lake ndio lipata heshima ya guo kubeba Hajar Aswad. Kila mmoja akamate incha hii, kila kabila akamate incha, itakuwa kila kabila ipata sharafu ya kuinua kwa pamoja. Na sharafu yote kaibeba yeye, akapachika pahala pake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ishara kwamba utakuja utapewa ukubwa zaidi kwa kuwashughulikia kaumu yako. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi, ni kitu aziz kwake, kinamkera sana. Ma anitum, muanaa, shida, tabu, dhiki mliokuwa nayo, na yeye anapata dhiki zaidi. Harisun alaykum, hirsi ya mama kwa mtoto wake, usikae hapo utaanguka, hapo utajikwaa, unambeba mara hirsi ya mama kwa mtoto wake, harisun alaykum bilmu'minina, kwa waumini, rauf rahim, ni mwingi wa rafa, mwingi wa rehma, mpole na mwingi wa rehma. Rahim, jina ambalo Mwenyezi Mungu amemchagulia kwamba sifa yake moja ni Rahim kwa waumini. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu amesema kwamba alam nashrah laka sadrak, katika nini? Kumpa nguvu za imani na kumfungua kifua chake. Nashrah laka sharh sadri, kumfungulia kifua akaweza kubeba mazonge ambayo yanamsubiri katika safari yake ya da'wa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, na kukutua mzigo. Wizr ni mzigo mzito, alladhi anqadha dhahrak, ulikuwa karibu kuvunja mgongo wako. Kama mtu kabeba mzigo wa kuni au mzigo mzito, unataka kumvunja mgongo, akamtua akamsaidia. Tumekutua mzigo mkubwa ambao utakaokumbana nao, tukakupa imani zaidi, sharh sadr, kwa kuweza kukabiliana na hayo mambo yote utakayokutana. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala athari, unajihangaisha sana, unajihangaisha sana. Na Mwenyezi Mungu pia amesema pia katika aya nyingine, la'allaka hapa, fala'allaka la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Naona unajitesa sana, unajihangaisha, unajiangamiza kwa kuwa hataki kuwa wenye kuamini, hataki kuamini. La, usifanye hivyo, yani usijitese nafsi yako, ndio maana yake hiyo. Ma alaika illa ma alaika illa yazaka, ikiwa hataki kujitakasa hiari zao. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat, bali basi nafsi yako isi hasara, isijihiliki nafsi yake. Kwa nini? Kwa kuwasikitikia hawa. Hasra, huzun na majuto, hasra wa hasrata ala ma faratu fi jambillah. Kwa hivyo usijisikitishe sana, usijikere sana, usikae ukanini ukajiumiza nafsi yako kwamba hataki kuslimu. Aliposhuka Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hujashushiwa ya Taha. Ikiwa Taha jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Taha ina maana nyingine, lakini aya pale pale inasema ya pili, ma anzalna alayka alqur'ana, hatujakushushia Qur'ana litashqa, ili upate tabu, upate mashaka, upate shida. Na iwe kwa kweli ila tadhkira basi, imeshushiwa iwe tadhkira, onyo na ukumbusho liman yakhsha, kwa yule mwenye kuogopa. Kwa hivyo tukichukua maana hapa, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith, ikiwa hawatutaka kuamini maneno haya, in lam yu'minu bihadha alhadith asafa huzna, usiwasikitikie sana, usisikitike. Sorry Charlie, sema sorry, asafa. Ikiwa hataki kuamini basi sikusikitishe sana. Sisi najua wengine wataamini, wengine hawataamini. Ma alaika hudahum, kwamba si juu yako wewe kwamba lazima waongoke. Innaka la tahdi man ahbabta, sio wewe unakayeongoa watu unawapenda wewe, lakini Mwenyezi Mungu yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoa na kumuongoza anayemtaka. Kwa hivyo maana hapa maneno usijitese sana na Hii ni au nao min taslia, na kunini kumliwaza mtume wake na kumpa nguvu na kumfanyia jambo liwe hafifu na hii taabu anaipata. Kwa hivyo aya inatuonyesha namna gani shafaqat rasul, huruma zake na mapenzi yake juu ya umma wake, anaona tabu sana kwa watu wake salim. Halafu inakuja aya inayofuatia, aya 7, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Inna, hakika sisi, ja'alna ma 'ala al-ardi, tumejalia tumevifanya, ma 'ala al-ardi, viliokuwa juu ya ardhi, vitu ambavyo viko mikononi mwa binadamu wanaovitumia kwa mambo yao, starehe zao, katika maisha yao. Tumejalia vitu hivyo al-ardhi kama ni zina, mapambo. Na mapambo haya pambo la ardhi, zina, zinatan laha lihadhihi al-ardh, kwa pambo hili vitu vyote unavyoona tumewapa binadamu vitu hivi, mapambo yake, miti, wanyama, vitu vizuri vizuri, maua, vyakula vya kila aina, mafruti, au sio? Na kila wanachotengeneza wao, nyumba wanazojenga, Mwenyezi Mungu amewapa akili ya kuweza kujenga mazuri, majumba mazuri mazuri, mavila, ma building mazuri mazuri, makasri. Haya yote haya ni zinatan lil ardh, zinatan laha, kwa ajili ya binadamu wastarehe. Lakini hasa ukitizama ni mtihani mkubwa. Inakuja hapa linabluwahum, linakhtabirahum, linamtahinahum. Mwenyezi Mungu anaambia kwamba tumejalia ardhi hii vyote, mataa dunia zote na zukhrufa yake, mapambo yake yote haya, na watoto na mali na nini yote tumejalia zinata lahum linamtahinahum, ni mapambo kwa ajili yao watumie, na hiyo ndio mtihani kwao. Hapa ndio tunakuja katika aya sura Tabarak, pia aya ya pili, liyatabayan man yuhsinu al-amal, ili yastahiki naimu ya peponi, na yule anaye man asaa al-amal, amali zake zikawa mbaya, apate adhabu ya motoni. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwatazame ni nani kati ya wao viumbe hawa mwenye kufanya nini, vitendo vizuri, ili wapate jaza yao, malipo yao mema. Au sio? Linabluwahum, tuwafanye mtihani, ayyuhum, ni nani kati yao ahsanu amala, wenye vitendo vizuri zaidi, ahsanu, bora zaidi kuliko wengine. Na kule limesema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kwa hivyo kuumba maisha, mauti na uhai, kujaliwa vitu vyote ulivyopewa, hii riziki zenu tumieni, basi mfate maamrisho yangu. Mkifata ndo mtihani wenyewe, taa huyo aliokuruzukuni hivi vyote, kakupeni vitu hivi vyote, lakini mtumie kwa njia ninayotaka mimi, kwa wema, kwa ihsan, kwa islah, kwa kutengeneza, sio kuharibu na kufanya fasadi katika ulimwengu. Na haya ni maonyo makali nimekupeni, kwa ni mtihani, na ndani yake mtafeli, na ndani yake wako watakaofuzu. Na mjue kwamba hapa sio mwisho wa dunia hii, basi ni njia ya kupitia tu, muda wake ni mfupi. Almauta wal hayata, katanguliza mauti kabla uhai. Na hapa tumekupeni mapambo ya dunia tu haya, nihaya zinati ardh, nihaya mahtuma, hatman, mwisho wake itafika kwamba nini, vitakuwa vitu vyote vitapotea, alfana wazawal, vitaondoka, vitamalizika, walhalak, na vitaangamia. Kwa kullu man alaiha fan, kila alikuwa juu yake wote watateketea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia hapa kwamba inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum, tuwape mtihani, ayyuhum ahsanu amala wa inna lajailuna ma 'alayha, tutajalia ma 'alayha sa'idan jurza. Nini maana sa'idan? Sa'idan bimaana ule turba, ule mchanga unakuwa juu ya ardhi, tumejalia sa'idan ambayo tutaifanya iwe jurza, ardhi kame, Ardhi kavu isiyokuwa na chochote, la miti wala majani wala chochote, juruza. Yaani tutaondoa kila kitu, tutafisha kila kitu, wataondoka. Itakuwa tena muda wa ardhi hii, ardhi maisha ya hayatu dunia, lahun wa laibun wa tafakhurun na nini, yote itaondoka. Haya itabakia siku ya hisabu. Na maana said ni mchanga uliokuwa turab, uliokuwa juu ya ardhi. Jurza ni ardhi iliyokuwa haina miti, haina majani, ardhi kavu. Ndio kwa maana katika surati Sajda kama utakwenda kwenye aya 27 utakuta Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau, hawaoni, anna nasuqu almaa ila al-ardi jurz, hawaoni kwamba sisi tunasukuma tunapeleka mawingu, Mwenyezi Mungu anapeleka kwa upepo mpaka anakwenda katika eneo ardhi ilikuwa kavu, ardhi kuna ukame mfano pala, anapeleka ardhi juruzi ili wape mvua na wao wapate portion yao ya neema ya mvua. Fanukhriju bihi, kutokana na maji haya tutoe, tuchipue kutokana na maji haya zar'an, tupate kutoa nini kwa maji haya? Mimea. Taakulu minhu an'amuhum, ili wanyama wao wale majani majani, wa anfusuhum, na wao wenyewe wale matunda yao na miti yao. Afala yubsirun, basi haoni. Yani bila mvua hawana kitu, ardhi kavu. Basi tutajalia ardhi haina maana. Leo namna ilivyopambwa hii na tumeipamba ardhi hii, zina yote hii itakuwa haina maana yote ikisha. Najailuna ma alaiha, tutajalia vilikuwa juu yake saidan jurza, ardhi tupu, haina chochote, hakuna maisha, hakuna chochote. Hawataishi vipi? Watabidi waondoke. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaonesha hii ardhi ambayo iliyojaa mapambo, itakuja siku itaondoka mazuri yake yote, mito yake itastopu kwenda, na neema yote yazur, neema yote tazuri, inaondoka kabisa. Hadhi hakika dunia, hii ndiyo hakika dunia, kwamba itabakia kwa hakuna chochote. Kwa hivyo hii hadhari kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wasiingiliwe na ghurur kwa kuona dunia na neema zake zote hizi, wawe na raghba ya kuitaka pepo zaidi kuliko kuitaka dunia. Na haya yote siku ya Kiyama itapotokezea, itakuwa ardhi hali hiyo, alafu itapasuliwa pasuliwa kila kitu, itapokuwa hakuna kitu, wakati huo khalas, kila kitu kitaondoka. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat idha samaa infatarat walkawakibu intatharat idha samaa inshaqqat, itapasuka nyota zitapukutika pukutika. Yauma, siku ambayo ardhi yote itaondosha. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardh was-samawat ghayra samawat, yani yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawat. Juzi tusoma hapa Surat Ibrahim, mwisho mwisho, siku itabadilishwa ardhi, itakuwa sio ardhi, ardhi ya mahshar nyingine huko, na mbingu zote zitaondoshwa, zitakuwa mbingu hizi nyingine tena huko. Wasamawat wabarazu lillahi alwahid, watakuja wasimame mbele ya Allah alwahid alqahar. Kwa hivyo hizi zote zitajaliwa ziwe nini, zitafanya ma alaiha saidan jurza, kuna ardhi kamwe kavu isiyokuwa na chochote juu yake. Alafu inakuja kisa, ndo kama tulivyoanza hapa, tutasimamia katika aya 9, lakini wacha tusome kidogo. Am hasibta anna ashab al-kahfi waraqimi kanu min ayatina ajaba. Taban katika utangulizi wetu tumepeleka habari za aya 9 kutanguliza ili nini tupate ule utamu wa kuanzia sura Al-Kahf. Lakini hasa ukitizama ni kwamba aya hii am hasibta, je, unafikiria? Wafahamishe na hao makafiri. Am hasibta, unahisabu wewe, unafikiri ya Muhammad. Am hasibta, kwani unadhani anna, ya kwamba ashab al-kahfi, hao vijana wa pango, vijana wa pangoni hao, waraqimi. Arraqim tutaelezea baadaye.
Kwa sababu zinakuja maneno mengi kuhusu raqim. Ashab al-Kahfi waraqimi kanu, walikuwa min ayatina, katika aya zetu. Ajaba, ni kitu cha ajabu nafikiri ya Muhammad, wamekuwa toka kwa mbio mbio, Nadhr ibn Harith wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, wakaenda zao mbio mpaka Makka, na hii mwanzo mwanzo walipoanza Uislamu. Na Waislamu nani wale vigogo vigogo vya Makureshi hao wakatoka, Nadhr ibn Harith nani na Uqba, wakaenda zao mpaka Madina, wakaenda wakauliza, tupe maswala tumuulize. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Makka, watu wa Madina wanasikia wale wanawekea heshima sana Mayahudi. Walikuwa wakifuata vitabu vile, walikuwa wanasema kwamba nini? Wanasema kwamba Mayahudi wanatutisha sisi, wanatuambia ngojeni, si wakati wa mtume mpya kuja ushafika, atakuja sisi tutamwamini, halafu tukishaamini tutakuchinjeni, qatl Iram ahad Iram. Sasa wanawatisha watu wa Madina na mpaka watu wa Makka nafika habari hizi kwao. Kwa hivyo wanajua Mayahudi wameshabashiria kwamba mtume wakati wake umefika, ndio wakati wa kuja. Walipokuja Mayahudi wanazo habari zake. Kisha tukaulize huyu mtume nini alama zake, ukweli wake na uongo wake Muhammad. Wao walifikiria atakuja Myahudi, walipoona kwamba si Myahudi kama wao, si Bani Israili, wakasema la, huyu si mtume, mwongo, wakakataa kama desturi yao. Kwa hivyo hapa ilipokuja kisa hicho, kaona hebu tuwapeleke watu sisi wakati wakaulize kule, labda watatupa mambo ambayo kwenye vitabu vyao wameteremshiwa. Iko nyinyi Makureshi mnaabudu miungu yenu na mnajua miungu yenu si chochote si lolote, haina mafaa. Wenyewe mnaitengeneza, ingelikuwa hamjatengeneza basi ingelikuwa na miungu. Halafu mnajua kwamba dini yenu si chochote si lolote mbele ya dini ya wale walioshushiwa vitabu wa kabla, watu ahli Najran ambao wana Nasara wako kule zaidi, na watu wa Madina wa Mayahudi fi Madina fi Yathrib ambao bado haijawa Madina. Kwa hivyo walikwenda kuuliza, ndio kama tueleza kabla katika mwanzo. Na kwa hivyo wakaenda wakauliza, tuulize nini? Akasema muulizeni maneno haya, vipi kuhusu wale vijana na kuhusu tulishaelezea mwanzo, na kuhusu mtu alitafu min baina al-mashriq wal maghrib, kueneza uadilifu ndio Dhulqarnain, na kuhusu ruh haya tumeeleza, na tukaeleza kwamba wamerudi na wao maswala haya, tujibu Muhammad, akaambia nitakujibuni kesho bila kusema insha Allah. Na hii dalili tushaeleza, wala taqulanna huwa alladhi, yeye ndiye alituambia Muhammad. Ingelikuwa yeye wa kuficha mambo basi ili moja asingelisema wala taqulanna shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa yasha Allah. Na jambo jingine kama kule kurudiwa kwa mtume kwa baadhi ya mambo kama ya ayuha nabii lima tuharimu ma ahalla Allah, kwa nini unaharimisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameweka halali, au kama hii itab ya Ibn Umm Maktum abasa watawalla, akakuja uso wake akageuza anjao hama alipomjia yule kipofu Ibn Umm Maktum, akaambia ahla, alikuwa akisema akimwona ahlan bima atabali la, yani kwamba wewe kwa sababu Mwenyezi Mungu kunirudi kwa kauli ya Mwenyezi Mungu hii abasa watawalla. Na pia kadhalika kama ilivyosema sehemu nyingine, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lao ingelikuwa atapenyeza penyeza maneno yake mwenyewe katika Qur'ani ninomshushia mimi, kama tungelimkamata la akhadha minhu biyamin thumma laqata'na minhu alwatin, tungelimkata mshipa wake kuvuta pumzi akaondoka duniani, yani tungelimuondoa kabisa, lakini hajaongeza neno moja, hajapunguza neno moja katika maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Na siku alipokuwa anawasamehe watu wanafiki hawataki kwenda vitani, katika sura Toba nafikiri, kwa kila mmoja wanafiki, ya Rasulullah, mimi sijui hivi, mimi sijui hivi, haya kaa usende vitani, ya Rasulullah, atoa udhuru, yalla nenda zaka. Mwenyezi Mungu akamrudi akaambia, afa Allahu anka lima adhinta lahum, afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe, kwa nini umewapa idhini ya kukaa? Wacha waende nao, jua unafiki, wacha waende wakapate tabu. Afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu ametanguliza kwamba Mwenyezi Mungu amekusamehe. Hata kwa hivyo laumu inakuja, laumu inakuwa haina uzito, sio? Afa Allahu anka lima adhinta lahum. Au akasema siku alisema kwamba nitalipiza roho 70 alipoona Hamza ameuliwa, amekatwa maini yake, hamaki zake, akasema adhabu zake nitalipiza kwa watu 70 badala ya ami yangu Hamza. Mwenyezi Mungu akaambia, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, anafanya adui mlipize kwa mujibu wa adui tu, usizidishe kitu.
Na mengi yaliyokuja hii kuonesha, ukitizama indalla ala shay'in fa inma yadullu ala anna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alitawala tarbiyatu rasuli, ndio alimrabi na kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia njema nzima. Kwa hivyo yote haya Mwenyezi Mungu inama adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, alinilea na kuniadibu, kunipa maelekezo ya namna gani ya kuishi binadamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameboresha katika nini? Katika kuniadibu, kunilea. Kwa hivyo atarbia, anapoambia qul huwa Allahu ahad, hajasema huwa Allah, akasema vile vile kama alivyopewa, ili unapochukua maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, qul huwa Allahu ahad ina uzito zaidi, halijatolewa neno, halijazidishwa neno. Tumeelezea siku za nyuma, kwa sababu mtu ukimwambia neno anapokwenda kulieleza kwa wengine anasema kwa njia haelezi kwa reported speech, anaelezea kwa maneno yake mwenyewe, sio? Nenda kafanya hichi, mwambie fulani aje, unaambiwa uje, au sivyo? Unaambiwa uende. Lakini jinsi sisi tunapoondokea utotoni, na tumetoa mifano mara chungu zima, ukamwambia mtoto nenda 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 kwa Bakari kalete kibiriti, anasema mama nipe kiribiti, au sio? Hasemi nenda kwa Bakari kalete kibiriti, au sio? Atasema kwa lugha yake. Tena mwambie arejeshe shilingi 50, anasema shilingi 50 ndurishie. Anabadilisha toka utotoni, mtoto anainukia kunini kuweza ku report speech kutokana na ule mdomo akafanya maneno yake mwenyewe. Ndio tunakuwa kwa hivi mtoto. Lakini kwa nini Qur'ani isiwe jambo kwamba mbona kinyume, yeye kaambiwa aseme qul huwallahu ahad, kwa nini aseme Allahu ahad? La, qul huwallahu ahad, qul a'udhu billahi, ili nini? Neno la Mwenyezi Mungu siguse. Wewe na akili yako utajua maneno Allah aliyosema vile. Maneno Allah vipi ataondoshwa kuli hiyo baki la iwe na uzito wake. Kwa hivyo tarbia ilahia, malezi ya Mwenyezi Mungu imepita kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu wanapolelewa na malezi haya kutokana na maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ya Sunna, asiwe na mtu wa mdomo kusema kwamba ile hatutaki, hili sivyo hivi. Kwa nini? Kwa sababu sio tarbia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tarbia ile imepata kwa Mwenyezi Mungu, kama kwamba waman yuti rasula faqad ataa Allah, anamtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka juu ya mtume wake na malezi aliyopata. Kwa hivyo katika masala ya kueleza hapa, am hasibta anna ashab al-kahfi waraqimi kanu min ayatina ajaba, wewe unafikiri siku 15 tumekuweka bila wahi? Tulikuwa tuna hapa wache furaha tunapururia kwanza, hilo la kwanza. La pili, unafikiri sisi hatuna habari za ulimwengu wote ziko kwetu hapa? Hilo jambo dogo sana hilo walilotaka wao, na tutakupa ufahamu kwamba haya Mwenyezi Mungu anajua kama alivyowafundisha Bani Israeli vitabu vyao katika Taurat na Injili, na wewe tutakupa. Am hasibta anna ashab al-kahfi waraqim, hawa watu wa kahfi na raqim. Hii hadithi ya mwanzo, tunawacha wale wengine. Swala la mwanzo linajibiwa sasa kwa wale waliokwenda kuuliza, am hasibta anna ashab al-kahfi waraqim kanu, walikuwa min ayatina, min kutokana na ayati na zote, moja katika billions and trillions and quadrillions and pentillions za nini, mifano yetu sisi, ile moja tu ndicho kwamba ni ajabu kubwa yani, wala si chochote si lolote. Khalas, swala la waliouliza Makureshi limevunjika kutokana na hichi kiaya kidogo. Astaghfirullah, si kiaya, aya, lakini aya astaghfirullah, ni aya moja tu, lakini ukubwa wake na maana yake si ajabu chochote, ajabu kwa wao waliotoka mabio kwenda kufunga safari mpaka Madina, Nadhar na nani na mwenzie Ibn Abi Mu'ayt, na kuja zao na kuja kuuliza kwamba wamepata masuala muhimu, atashindwa Muhammad. Actually ndio kama tulivyosema, the whole religion, dini yote ime put into question, hadi dini ya kweli si ya kweli, inafaa kufuatwa kufuatwa. Lakini sasa hii kabisa kuonesha na uhakikisha kwamba huu ni wahi min Allah na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kutoka kwake. Wale wakizingatia kwa nini imekaa siku 15 alafu ghafla ikaja na iliyokuja yote ni ya kweli kama walivyoambiwa Madina na Mayahudi, wataona kwamba hii ni dini ya haki. Tutasimama katika aya hii, aya 9, am hasibta, unadhani unafikiri kwamba ashab al-kahfi, wale watu wa pangoni waraqimi, na habari zao tutaelezea raqim kesho inshallah.
Kanu min ayatina ajaba, ulifikiri kwamba jambo hili la ajabu sana. Nafikiri imefahamika haya. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.